Msanii Nandy maarufu kama African Princess ameingia kwenye headline mara baada ya kuamsha kidogo Instagram baada ya kuandika maneno ambayo kidogo hayajatoa picha ya moja kwa moja nini anakimaanisha. Kazungumzia, akataja baadhi ya watu wengi wengi, Esma Platnumz kapitiwa humo, wamepitiwa kina Queen Darleen na mke mwenza, lakini kubwa zaidi ni kuhusu Billnass. Kazungumza nini kuhusu Billnass? Amejaribu kuelezea ni kwa namna gani Billnass hawako pamoja tena. Anasema wengi walitamani awe na Billnass lakini saizi hamuoni tena, ila anamuombea. Sasa kupitia ujumbe huo Billnass naye ameamua mjibu kwa vitendo. Ni jibu gani ambalo kalionyesha Billnass? Kaonyesha jibu ambalo kiuhalisia amekuja kumake headline naye na amezua taharuki kwa watu kwamba Billnass amekuwa kimya muda mrefu sana mara baada ya stori nyingi kuendelea. Akatoa tu nyimbo yake Tatizo, watu wengi walizungumza, bado hakujibu chochote. Sasa hili ndo jibu lake ambalo ameamua kulijibu kwa mashabiki wa Nandy lakini na mashabiki wa Billnass mwenyewe. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikikuletea kinagaubaga cha nini Billnass ameamua kumjibu mpenzi wake wa zamani Nandy. Kamjibu kwa kashfa gani ama kazungumza nini au ni tukio gani kalionyesha? Ungana nami kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, kisha alama ya kengele ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Anyway, na kama bado huja subscribe wala huja share, share na ndugu jamaa na marafiki ili tuwe wengi katika familia ya Hatua TV. Billnass bwana ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya mara kwa mara na Nandy. Ikumbukwe nyuma hapo mahusiano yao yalienda lakini yakavunjika mara baada ya Nandy kuonekana akiwa katika mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba. Changamoto ilikuwa kubwa sana kati ya Billnass na Nandy katika kipindi hicho, lakini baada ya kifo cha Ruge Mutahaba tukaona hawa watu wamerudiana tena na wamekuwa pamoja. Billnass amekuwa ni mtu ambaye amekuwa supportive sana kwa Nandy na amemsaidia katika mambo mengi sana. Nandy mwenyewe amethibitisha katika vitu na interview nyingi kwamba Billnass ana mchango mkubwa sana katika maisha yake na katika mafanikio yake, kwa sababu hata kuanzisha zile Nandy installments mbalimbali Billnass alikuwa nyuma ya pazia, ikiwemo kuanzisha duka lake la urembo na kukodisha maharusi pamoja na kupamba maharusi. Billnass alihusika. Uwekezaji wake mbalimbali Nandy, Billnass pia alikuwa nyuma ya pazia. Lakini Nandy mwenyewe amethibitisha kwamba hawezi kubeza namna ambavyo Billnass amemsaidia. Kamsave kwa vitu vingi, lakini alivyomcomfort pia, alivyokuwa stressed, Billnass pia ndo ambaye alimsaidia. Bilnenga mwenyewe bwana sio mtu wa kuzungumza sana, lakini naye aliweka wazi kwamba imefikia hatua wako serious sana na Nandy katika mahusiano, mpaka kwenda kutambulishana kwamba ni ndugu na kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini mpaka akaenda nyumbani kwa kina Nandy. Kiuhalisia ama kiufupi, Billnass alifikia hatua ya kuwa mume mtarajiwa wa Nandy. Lakini unajua wabongo ya Mungu mengi bwana. Tukaona taratibu hawa watu hawako pamoja tena. Sasa wengi wakawa wanajiuliza ni nini sababu ya hawa watu kutokuwa pamoja? Ni nini sababu ya hawa watu kutokuwa pamoja? Maneno yamezungumzwa mengi sana. Sasa imekuja kuleta gumzo zaidi mara baada ya ngoma mpya ya Billnass iliyoitwa Tatizo. Damn, kwenye Tatizo jamaa kafunguka mambo mengi sana. Kazungumzia ni namna gani alikuwa na mpenzi wake ambaye baadaye alimpiga chini kwa sababu jamaa hakuwa na fedha. Alienda kwa watu wenye uwezo wa kifedha na nafasi kubwa zaidi ambayo ingeweza kumsaidia ama kumsogeza katika maisha yake. Jamaa akaendelea kupambana na akahaso katika hali ya kawaida, mwishowe akaotea mtonyo. Sasa mara baada ya kuona jamaa jina limeng'aa na hela ipo, sasa Manzi kama anataka kujibebisha hivi na kurudi tena kwa Billnass, ndo anamwambia tatizo ni muda, saizi nishaamua na kuchukua ustawi mwingine. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho kimekuja kumake headline kwa sababu Billnass kaonekana na Jennifer, dogo fulani ambaye ni mwigizaji huyu katika movie alitolewa na Kanumba. Sasa wengi walihisi kwamba hawa wanaweza kuwa na mahusiano na namna picha zilivyokuwa zikienea mbalimbali. Sasa Billnass bwana ameamua kututhibitishia kwamba hakuna chochote kwenye mahusiano, kwamba yeye na Jennifer hawana kitu chochote kinachoitwa mahusiano. Kwa hiyo watu bwana, Wasiendelee kuwazungumzia na wala wasimuhusishe huyo mtoto wa watu. Alifanyika tu kwa kazi ya neno, kwa nyimbo ya Tatizo. Sasa kwa nini Bill Nenga ameamua kuwajibu watu juu ya kashfa hizi? Ni kwamba stories zilizidi sana mtandaoni, kila mtu akizungumzia kwamba huenda Bill Nenga ana mahusiano na huyu dogo, lakini wana ajenda ya siri, kitu ambacho amekipinga. Amesema yeye kwa saizi mahusiano yake ni private na bado hajataka kuzungumza ni nani anadate naye, ila Nandy katuthibitishia kwamba hawako tena pamoja. So na Billnass anasisitiza tu kwamba wamwache aishi maisha yake kwa sasa, hebu wawaache yeye pamoja na huyo mtoto, watuache kwanza, kwamba yeye na Jennifer, hebu tuwaache jamani, hakuna kitu kinachoitwa mahusiano, walikutana na kwenye kazi tu na hakuna jambo lolote linaloendelea. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu wa Billnass kwa mashabiki wake wote pamoja na wafuasi wa Nandy the African Princess? Acha comment yako hapo chini nasi tutatembea na kila comment utakayoiachia. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kugusa kengele itakayokujia. Ciao.